Namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye ametuwezesha ndugu zangu, tumekusanyika tena kwa siku ya leo, na namshukuru tena mzaliwa wa pili ambaye ni Zuhura 100, mwalimu wetu pekee ambaye kupitia yeye ndipo tunapata chakula kila wakati na tunabadilika kuwa watu wazuri kila kunapokucha. Na hiyo ni neema kubwa sana ambayo sisi tuko nayo, lakini wengine hiyo neema hawajaipata na sijui kama wataipata. Kwa hiyo ni neno lenyewe ndio linajua zaidi, lakini sisi ambao tumepata hii neema katika kipindi hiki na ufahamu tulio nao kwa sasa hivi, hakika ni jambo la kushukuru tu kila siku. Sote tunajua ni wapi tumetoka, tunajua ni nini tulichokuwa tunakifanya, lakini kwa wakati huu tumeona kwamba mabadiliko ni mengi sana katika maisha yetu na yako kabisa, yani chanya na sio hasi, ni chanya kabisa, mabadiliko mazuri zaidi sana, na hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Wakati mnapokubali ukweli, na kama kweli kweli ni ukweli, lazima kuwe na matokeo, watu wabadilike. Lakini wengine watasema imani, haya mabadiliko hata katika dini tunayaona. Utasema hapana, hamuyaona. Ah, mbona mimi nilikuwa navuta sigareti lakini nikastop. Ah, hiyo tu. Ebe, shetani anaweza akafanya uache kuvuta alafu uendelee na mambo mengine. Umeshaacha mambo ya wanawake ya wanaume, umeacha kutusi, kuiba, aiza ufisadi. Mambo ni mengi zaidi sana, kwa sababu mlima Bobea anaweza akakutoa katika njia hii na akakupeleka katika njia nyingine. Ndio maana walio wengi ambao mnawasikia watakaojiita kwamba ni wachungaji walimu, mtasikia shuhuda zao wakisema, ah, mimi nilikuwa mwandishi hata mhasibu, ah, mimi nilikuwa sijui wa chini kabisa ya shetani, mimi ndio nilikuwa nafanya nini, nilikuwa nahakikisha kwamba um, nakusanya taarifa zake naweka. Watu wataongea hivyo, watasema ni lakini Yesu akanitokea, bo, maisha yakabadilika, mimi huyu si mtu tena wa shetani. Ah, hivyo tu hivyo tu, na unaendelea tu Hapana, wokovu sio namna hiyo, kubadilika sio kwa namna hiyo, kwa maneno hamna. Kubadilika ni kwa vitendo pia, mtu anaonekana, sio kuongea tu nimebadilika. Ah, ah, hata watu wanaweza wakaona, na hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Siku ya leo ni kitu gani? Tema inahusu ibada ya sanamu ya taifa. Ibada ya sanamu ya taifa. Sanamu ya taifa sijamaanisha kwamba ibada hiyo aidha sanamu ni ya taifa, ah, ah. Lakini ni ibada ya sanamu ambayo taifa inafanya hivyo. Maana yake taifa ni nani? Ni watu weusi ndio namaanisha. Kwa taifa bo, watu wengine wasiingie katika tafakari zingine. Sasa taifa ni akina nani? Ni watu weusi ndio tunaongelea hapa, kwa sababu mnajua kwamba katika hii hali inayoonekana kuna dini mbalimbali, si ndio? Kuna imani mbalimbali, na kila mmoja anajiita aidha anasema kwamba yeye yuko katika ukweli na wengine sivyo. Sote tulipokuwa katika dini tulikuwa tunaona kwamba sisi ndio tuko katika ukweli. Unapoulizwa wewe ni wa dini gani, unajisifu unasema mimi ni Protestant. Mwingine atasema mimi ni Mkatoliki milele. Ah. Lakini ukimuuliza mwingine wewe ni wa dini gani? Ah, mimi ni Muislamu. Yehe, tu nyinyi moto ni wenu, jehanamu. Hayo ndio mafikra tu tuliyokuwa nayo, kwa sababu sisi tuliamini hiki. Wengine wanapoamini tofauti na kile wanasema nyinyi mnaenda kuungua. Sasa unaenda upande wa Waislamu nao pia wewe ni Mkristo wewe kafiri nao pia wanaongea mambo yao. Kwa hiyo utajiuliza ni nani aliye katika ukweli. Kila mmoja anajionyesha kwamba yeye ndiye mkweli, lakini kukaja kipindi ambapo wa pili amekuja akasema, hey, stop, mapumziko yameisha, dini zote ni za uongo. Hala, wengine wanachukua wanaangalia, yeye ni nani? Yeye ni nani? Me, sisi tumezaliwa humu humu, mababu zetu humu humu. Sasa yeye amekuja tu na kusema kwamba dini zote ni za uongo. Yeye anajichukulia yeye ni nani? Wewe unafikiri kwamba hana akili? Ndani ya mabilioni na mabilioni ya watu duniani aje na aseme kwamba dini zote ni za uongo? Anafanya hivyo kwa ajili ya kitu gani? Kujisifu.
Anachokiongea ni kwa sababu ni ukweli. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Akisema kwamba dini zote ni za uongo, ndivyo ilivyo. Sote tumetoka humo na shukuru. Hakuna mtu ambaye atatufunza kuhusiana na dini. Tumelelewa humo humo, tumekulia humo humo. Sasa matokeo sote tunayaona. Sasa tunapoongelea kuhusiana na swala la ibada ya sanamu, tayari walio wengi wataona zile sanamu ambazo zinachongwa kama mnapoona katika kanisa za Katoliki ambapo wataweka sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria, na hata pia mkienda huko Wahindi wanaweka miungu yao, nao pia sanamu zao wanaziweka, na sehemu zingine tu wengine wanafanya hivyo. Hapo tayari ndicho mtakachoona kwamba hiyo ndio sanamu. Lakini nitawaambia kweli hiyo ni sanamu, lakini sio tu sanamu kwa namna ya kitu ambacho kimechongwa. Kuna sanamu nyingine ambayo unaweza ukawa naye wewe ni mwabudu sanamu, lakini sio sanamu ambayo unaiona mbele kwamba unaiweka mbele alafu unapiga piga kichwa chini juu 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 kuabudu. Hapana. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali, kuna namna mbalimbali ambayo mtu anaweza akaingia katika kuabudu sanamu bila kuwa na hicho chombo cha sanamu mbele yake. Sijui kama mnaelewa hivi. Sasa huko kuabudu huko, aidha hiyo aina ya sanamu itakuwa sanamu ya namna gani? Nafikiri hilo ndio swali ambalo ni muhimu zaidi sana. Mnatakiwa kuelewa kwamba katika maisha inaweza ikatokea, kwa mfano, hata wewe ambaye uko katika ukweli, sio tu wale ambao uko nje, hata wewe ambaye uko katika ukweli, inawezekana hata muda huu labda bado kasanamu nako ambako unakaabudu. Nitakwambia ehe, hapa tusikilizane vizuri, kwa sababu sanamu sisi tunapoangalia sanamu tunaona tu vile ambavyo unaweza ukawa na kasanamu nawe pia ambako bado unakaabudu. Kitendo cha kushindwa kuacha dhambi fulani inayokusumbua, ambao wanasema kwamba dhambi pendwa, wengi wanasema hivi, ingawa hakuna dhambi pendwa, ina maana kwamba bado hiyo ni sanamu kwako. Hilo mlielewe vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho kina mamlaka juu yako. Yaani umeshindwa kabisa kwa uwezo wote kuwa juu ya hicho kitu ambacho, yani hicho kinakukandamiza. Mambo mengine yote unaweza ukaacha kuyatenda kwa mfano, lakini kale ka jamaa kale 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 ambako unakajua kale, sema wakati ambapo nitaondokana na hili, hakika mimi na vikina nitapata mujimu sangi yao namna gani. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya hadi muda huu hako ka kitu hako bado kanakusumbua? Hivi unafikiri kwamba hako kajamaa ambako ni kasanamu uliko nacho, tuseme uko nako na kaweka kadogo, lakini kanakusumbua hivi, unafikiri kwamba kanaweza kuwa na uwezo zaidi sana kuliko ukweli za neno ambalo umelipata? Mimi nawaambia kila wakati kwamba tulipokuwa katika ujinga tulifanya mambo ya kijinga, na tunapokuwa katika ukweli, hebu tubadilishe namna yetu ya kutazama, tubadilishe namna yetu ya kutenda, kwa sababu dhambi haiondoki kwa namna tunavyofikiri, lakini dhambi inakandamizwa, inatulizwa, inawekwa kabisa, haifanyi kazi. Ndio maana tunasema imeenda hivi. Sijui kama mnaelewa vizuri. Ikiwa tuseme kwa mfano mwanaume ambaye yeye alikuwa hapo tu anapoona mwanamke wa watu anayepita pale, yeye macho imeshakuwa juu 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 juu, tafikiri kama vile amepata nani wazimu. Tuseme kwa mfano sasa amepata ukweli, akaingia katika ukweli, akakubali ukweli, hiyo dhambi kikawaida tutasema imeondoka, si ndio? Ni sawa, zimeondoka kabisa, sasa zimefutwa, sawa, lakini zinafutwa namna gani? Hilo ndio jambo ambalo tunatakiwa kulielewa. Kufutwa huko kwa hiyo dhambi ni kwa sababu wakati ambapo unapopata mafundisho hayo, mafundisho ndio yatakuja kukaa juu, tuseme, mwelewe namna hii, kukaa juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kinakukandamiza, kinashusha, hakina nguvu tena. Ndio maana unaweza ukaangalia kuna mara ukaona, lakini kuna roho, kuna kama vile sauti inakwambia sio wako wako, angalia, sio vizuri, Sasa kwa kweli mimi simo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu haka kitu kamo, lakini hakana uwezo tena, hakana nguvu tena, kwa sababu neno ulilolipokea ndio linafanya kwamba usifanye mambo kama hayo. Lakini jaribu, usubutu tu kuasi hilo neno kidogo, hiyo hali itarejea. Sasa ni kama vile kitu ambacho kinakaa hivi sasa, unapenda sasa neno unaanza kuliacha, na kadiri unavyoendelea kuliacha hicho kitu kinaanza panda tena. Na ukisema mimi na neno pyupu, na hapo pup, hali yako inaanza kuonekana tena wazi sana, kusema ndio fulani huyu si ndio huyu ambaye alikuwa nafundisha hapa, ndio huyu. Sasa imekuwa namna gani? Imekuwa. Kwa hiyo ndio maana mtu anavutwa na tamaa ambayo iko ndani mwake. Yaani kuna kitu ambacho kiko ndani ambacho kinavutia kile kiko nje kule, kwa sababu hicho kitu bado kimo ndani. Ndio maana dhambi imefungwa ndani ya mwili wa mtu. Hivi mmeambiwa kwamba dhambi imewekwa pembeni ya mtu, imefungwa ndani ya mtu. Isingelifungwa ingekuwa namna gani? Wengine yani, sijui kama sote tungezaliwa, maana isingelifungwa ndani ya mwili, yani labda watu wangekuwa majambazi, wengine wahuni, yani kila yani sijui ingekuwa namna gani, lakini neno ikaruhusu kwamba ifungwe ndani. Ndio maana nafsi yeye yuko ndani. Nafsi ndio matatizo yenyewe, nafsi ndio matatizo yenyewe, na ndiye amefungwa ndani ya mwili. Mwili anamdhibiti. Ndio maana mwili ni muhimu sana. Wanaodharau mwili wanafanya mambo ya ajabu ajabu na miili yao, hamjui mwili ni kitu gani. Mwili una uzito, na mwili ni hivi, roho ya mtu iko namna gani ndani ya mwili? Ndivyo wanavyosema. Nina roho na nina mwili na nina nafsi. Wewe unayesema una roho, una mwili, una nafsi, wewe ni nani? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, sanamu sio tu hizo ambazo tumetaja, lakini pia inaweza ikawa ile dhambi ambayo wewe unashindwa kuiacha. Hiyo ni sanamu tu, maana una huko huko kadiri unaenda kuyafanya kule, yaani unaabudu sanamu kwa namna hiyo. Sasa tatizo la kufanya mambo kama hayo, kuna madhara ya kiroho ambayo ni ya kutisha sana, ambayo tutaenda kuyaona hapa katika ya mafundisho. Na hilo ndio lengo zaidi sana mafundisho, kuona ikiwa watu wanaabudu sanamu, na sio tu sanamu hizo ambazo tumesema tu kuhusiana na dhambi, lakini pia wale wengine wanaoabudu sanamu ambazo wamechonga kabisa, wameweka pale, alafu tuende kuona ni nini matokeo zaidi sana yatakayotokea kuhusiana na hilo jambo. Ndio maana mafundisho kama kawaida yatakuwa katika vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza ni ufunuo, maana hamwezi mkajua kitu ikiwa mjafunuliwa. Mzaliwa wa pili asipozungumzia kitu na kukifungua vizuri, hatuwezi tukapenya hata kama tunasoma. Hilo ni hivi, maana lazima apitie kwanza ili sisi tupate kuelewa vizuri, na tunaweza tukafikiri kwamba tumeelewa, kumbe bado hatujaingia kabisa katika uelewa wenyewe uliotakiwa. Ndio maana atakayeongea hapa ni Nginya, sio mwingine, ambao wataita Ezekieli. Nginya, nyote mnajua historia yake ilibadilishwa, wakamwita Ezekieli ndani ya Biblia za kisasa, lakini jina lake halisi ni Nginya, ambaye itaonyesha nguvu. Ni mwanaume ambaye alikuwa na nguvu za kiroho ambazo hatuwezi kuzifananisha na chochote kwetu sisi katika nyakati hizi. Aliona mambo ya ajabu. Yeye alienda kuonana na shetani mudima bobero mbaya, akaongea naye kwa kumwimbia wimbo. Aliona shetani mudima bobe kabla ya anguko, gisi alivyokuwa yule Ebute Mudi mwenyewe, ili kwamba apate kuongea gisi alivyokuwa, ni kwa sababu naye pia alimuona namna gani alivyokuwa. Ni kama vile akamkumbusha, ingawa hawezi akasahau shetani jinsi alivyokuwa, lakini ilikuwa sio kwamba kumchokoza, lakini ilikuwa ni kumwambia namna gani alivyofikiri kwamba ametenda, kwamba labda ana uwezo, sasa ameenda tofauti na kile ambacho kilichotarajiwa. Ila sio hiyo historia ambayo tutaongelea hapa. Tutaongelea kuhusiana na taifa la Tumbwani Bira ambao ni watu weusi watakaoingia katika mambo ya kuabudu sanamu. Ndio maana kitabu cha Nginya sura yake ya 8 Mstari wa kwanza hadi wa 18 anaanza kusema hivi: katika mwaka wa sita, siku ya 5 ya mwezi wa sita, nilipokuwa nimekaa katika makazi yangu, na wakuu walioanzishwa wasoma walikaa mbele yangu. Mkono, kuna mabano, ufunuo wa Mutatedi ulinijia kiroho. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Nginya ambaye wataita Ezekieli alikuwa ndani ya nyumba yake akiwa na wazee walioanzishwa wasoma ambao wataita Yuda. Kwa hiyo walikuwa wakizungumza. Sasa wakati wa mazungumzo hayo, kile ambacho yeye Nginya hatakuwa hakiongea na hao walioanzishwa wazee wasoma kitafanya kwamba kishike mawimbi ya Mutatedi ili Mutatedi apate kumjia. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaoomba kila wakati, labda naweza nikapenda kuona roho agizo kula vitu anijie, haya mambo mengine, hawezi akaja kwa sababu ya kuja tu. Hapana, lazima kwanza ushike mawimbi. Ingawa hata ushike mawimbi kwa wakati huu hawezi akaja kwa sababu atakuja kufanya nini na wakati tuko na mzaliwa wa pili? Hilo mlielewe vizuri. Hakuna yeyote ambaye anaweza kusema nimeona roho agizo kula vitu amenijia na mzaliwa wa pili yuko hapo. Hiyo utakuwa ni mwongo tu, kwa sababu haiwezekani. Huu ni utaratibu, ni agizo kuu la vitu, yani utaratibu wa vitu ndio hivi, hawezi wakaenda tofauti. Kwa hiyo sasa, kutokana na namna ya kutafakari kwako, kutokana na namna ya kufikiria kwako, kuona mambo jinsi yanavyotendeka, inaweza ikafanya kwamba unafungua mlango ambao aidha anaweza kuwa Mutatedi mwenyewe, aidha anaweza kuwa Mudima Bikukisidi, aidha anaweza kuwa roho mwingine. Tunaweza tukasema tu kulingana na kile ambacho ulichokuwa ukitafakari, na zaidi sana ni mambo ambayo yatakuwa yanakuumiza. Kwa mfano, sasa mambo yanapokuumiza utaongea na huzuni, na hiyo tayari itakuwa kama ni roho yako ndio inazungumza, ambayo inaingia katika huzuni kwa mambo yanayotendeka, kwa sababu maombi yakienda kama ni roho yako ndio inaomba, hata kama ni asiyeanzishwa, hata kama ni mtu ambaye yuko katika dhambi, akiingia katika ufahamu huo wa kuona mambo yanayotendeka hata katika nchi zao kwamba ni mabaya, na ni kwamba ni roho yake ndiyo inayolia kwa kuumia kutokana na kile ambacho kinatendeka. Ulimwengu wa kiroho haufungi zaidi sana, unafungua mlango. Hilo mlielewe vizuri. Lakini hauwezi ukaumia na mambo, oh, Mungu tusaidie, angalia hili na hili. Huu ni mdomo wako tu. Mungu wako ambaye unaomba yuko mbinguni, si ndio? Anatakiwa ashuke ili kukusaidia. Hatuko katika ujinga sisi hapa, tumeondekana na hayo mambo yote. Sisi tuko katika ukweli. Sasa wakati ambapo anafanya mazungumzo hayo Nginya pamoja na wazee walioanzishwa, ndipo Mutatedi, yani atashika mawimbi ya Mutatedi. Na Mutatedi atafanya kitu gani? Mkono wake ambao utakuwa ni ufunuo, yani mkono wa Mutatedi unawakilisha hapa ufunuo, ulimjia Nginya kiroho. Sasa atafanya kitu gani? Mstari wa pili, Mutatedi alinitokea tena. Tena maana yake nyote mnajua Kiswahili. Tena ina maana kwamba mara nyingine aliwahi kutokea alafu tena tena, yani ni kwa wakati mwingine. Alinyosha mkono wake mwingine. Kwa sababu kuna ana miwili, sio kwamba moja, ana miwili, moja alimtokea. Alinyosha mkono wake mwingine na kunishika kiroho kwenye nywele za roho yangu. Aha, awe roho ina nywele kabisa. Roho ina nywele, lakini sio nywele kama gesi sisi tunaweza mimi sina, lakini tuseme mfano kwa nyinyi ambao mko nazo. Nywele sio kama hizo ambazo mko nazo kwa wakati huu, tukasema hapana. Nywele za kiroho, za roho. Roho ana nywele. Hata mimi roho yangu ina nywele. Msifikiri kwamba imani umenyoa aiza uko hivyo pyu, kwamba roho yako nayo pia ni hivyo hivyo. Hakuna mambo kama hayo. Akamshika kwenye nywele. Tuseme kwa mfano, ingelikuwa kwamba labda kwa mfano, huu ni mfano tu, ingawa labda sio hivi. Angekuwa labda amevaa wigi, Mutatedi si angeenda na wigi? Kwa hiyo akamshika kwenye nywele za roho yake, pup!
Akamuondoa kwenye bahasha, akamtoa kabisa ndani ya mwili wake wa kimwili. Boom! Ataenda naye wapi? Ataenda naye wapi? Na akaniinua juu kati ya dunia na mbingu. Dunia na mbingu. Mnajua kati ya dunia na mbingu nyote mkitoka nje mtaona ni katika, yani tuseme pale ambapo labda tuseme kwa mfano pale ambapo miti imeishia sasa, ni tuseme hivyo ili mupate picha vizuri, kati ya dunia na mbingu, akichukua mwili wangu wa kimwili bila kuleta katika hali isiyoonekana, na akanisafirisha katika maono yanayotokana na agizo kuu la vitu hadi Lunganapi, kwenye mlango wa lango la ndani upande wa kaskazini, ambapo sanamu ya sanamu ilikuwa. Maana yake ni nini? Mutatedi alimtoa katika bahasha, katika mwili wake wa kimwili, pup, akamwondoa. Lakini wakati anapoondoa roho hakuacha mwili hapo. Ina maana kwamba wazee waliokuwa pale wanafanya mazungumzo naye waliona tu, hii jamaa yupo. Hawezi akasema kwamba hey, ameenda wapi mchawi? Hapana, yani mambo yenu wanajua. Yeye ni mtu ambaye ameanzishwa, wao ni watu ambao wameanzishwa. Hawatafikiri kwamba labda amepotea watu, oh, tuweke ndani kilio fulani amepotea ameenda. Hiyo sio hivyo. Watu ni watu ambao wameanzishwa, wanaelewa kwamba huyu amepelekwa huyu. Kwa hiyo na mwili wa kimwili uliondolewa pale pap, lakini mwili wa kimwili kwa sababu ni mwili wa kimwili hauwezi ukaingia katika hali ya kiroho, ulibaki ukilemea tu angani kati ya mbingu na dunia. Yaani kikawaida mlele anakuambia kwamba ingelikuwa kwamba labda unaweza kuwa na uwezo wa kuona, ungeona kama vile ni kitu ambacho kipo tu pup, kama kinalemea tu, akishuki, akianguka, kipani nini, kiko tu patu, yaani mwili wake. Lakini ulikuwa na ulinzi tosha, ila huu mwili hautakuwa na ufahamu kwamba uko na lemea lemea. Hapana. Yaani utakuwa na ufahamu kama upo tu, sio kwamba umefariki aidha, no, hapana, upo na hewa kama hewa nini, kila kitu. Msifikiri haya mambo yote haiwezi akasumbua chochote, kwa sababu ni Mutatedi aliyempeleka. Sasa kwa sababu hayo mambo ambayo Nginya alikuwa akiyaona watu weusi wasioanzishwa walikuwa wakiyafanya, aliyaona kwa macho yake, si ndio? Aliona mambo mengi. Wengine walikuwa na sanamu ambazo wamechonga chonga, ambazo walikuwa wakiabudu. Sasa Mutatedi akapenda sasa amuonyeshe sasa, asione tu kile wanachokifanya hadharani, bali aone pia kilicho nyuma ya hayo wanayoyafanya. Ndio maana atamtoa. Kwa hiyo hataingizwa katika ulimwengu wa kiroho, atakuwa katika hali hii inayoonekana, lakini upande usioonekana wa hali inayoonekana. Hicho ndio kitu ambacho ataenda kuona. Ndio maana akapelekwa katika Lunganapi, Mutatedi akampeleka ili aende kuona. Sasa atakapoona, hataona kwa macho yake ya kimwili, bali ni roho yake ambayo imepelekwa na Mutatedi, lakini wale watakao kuwa pale hawatamuona. Hilo mulielewe vizuri. Hadi Longanapi, kwenye mlango wa lango la ndani upande wa kaskazini, ambapo sanamu ya sanamu ilikuwa. Hiyo sanamu ya sanamu ni sanamu gani? Sanamu ya sanamu ina maana kwamba ni babu kubwa tuseme wa sanamu ambazo zipo. Yaani sehemu ambayo kweli kweli kulikuwa masanamu, lakini hiyo ni sehemu kabisa ambapo hiyo sanamu kubwa, tunaposema kubwa sio kwa namna mnavyofikiri tu kubwa zaidi, lakini kwa uwezo sasa itakuwa tutafika, mtaenda kujua. Alafu akasema, natazama taswira ya uwepo tukufu wa ufunuo uliokatazwa ulikuwa pale kama nilivyouona katika ono. Mutatedi aliniambia, mwana wa mtu, angalia juu kuelekea kaskazini. Nilinua macho yangu kuelekea kaskazini, natazama sanamu hii. Alafu sasa wanatueleza hiyo sanamu ya sanamu ndani ya mabano inayowakilisha demon ya kidini ya daraja la juu katika eneo hilo. Tunafunga mabano. Ina maana yake yaani ni demon yenye nguvu tuseme ndio demon msimamizi tuseme katika hilo eneo, kwa sababu katika kila nchi, katika kila eneo, katika kila kata, katika kila jiji, nini na nini, kuna demon mbalimbali na wote wako pale katika shughuli, wanatoa ripoti pia. Hilo mulielewe vizuri.
Yaani ni uongozi ambao unaenea kabisa. Gisi tunavyoona katika miji yetu, utakuta kuna rais, kuna waziri mkuu, kuna mawaziri, eh? Alafu chini tena kuna wengine. Hivyo ndivyo nayo pia huu utaratibu wameupanga vizuri. Kwa ndio maana unapotoka sehemu fulani ukaenda sehemu nyingine, lazima kutakuwa tu na mabadiliko fulani ambayo utayaona. Aidha mambo yanaweza yakawa magumu tena zaidi, aidha mambo yakawa mepesi, kwa sababu kila demon inatofautiana na nguvu. Sasa kama uko sehemu ambapo kuna demon ambayo ina nguvu zaidi, hapo watu watakuwa katika mambo ambayo ni mambo ya ajabu, eh? Lakini sehemu zingine kuna demon kweli kweli, lakini ni ya daraja ingine ambayo iko chini kidogo, watu wengine hao watakuwa na namna yao ya kutenda. Hilo jambo lazima mulione hivi. Na ndio maana zaidi sana walio wengi, nafikiri hata nanyi pia mmeshawahi kulihisi hili, mnapoenda katika, unatoka kwa mfano kijijini unaingia mjini, lazima utaona utofauti. Tuongee ukweli, lazima utaona utofauti kwa namna mwili wako utakavyojihisi, utaona utofauti tu. Na utofauti wewe mwenyewe unaweza ukaueleza. Maana wengine wanapoenda katika nani mjini, unaweza kama vile unachanganyika, sio kama umechanganyikiwa, sio kuchanganyikiwa, lakini unaona kama vile mambo yapo yapo. Wengine wanasema ah, kaka ni ushamba huo. Bo, yote inawezekana, lakini twende katika namna hiyo. Unahisi kwamba kuna aina fulani ya uwepo ambayo unaona mwili wako bado hujatulia vizuri sehemu ambayo upo. Na unaposema kwamba unapotoka hiyo sehemu unaenda sehemu nyingine, unasema angalau nimemaliza, ninatulia sasa. Unaweza ukahisi hivyo. Kwa hiyo ni aina mbalimbali za nguvu ambazo zipo katika sehemu mbalimbali. Hata kijijini kuna demons zipo ambazo yani kila sehemu, yani kuambia kijiji, kata, nini, kila kitu, yani wameweka kila sehemu. Sasa wenzenu, hao sio wenzetu, ingawa hao ambao wako pale demons, yani sijui hakika ni namna gani, yani tunawindwa, hamwezi mkaelewa. Kwa sababu hivi mjiulize, demon kazi zao katika dunia hii ni nini? Wanafanya kazi gani? Hawana mambo mengine kuwahusu wao kwamba hao labda tupokee uzima wa milele. Hilo halipo kwa wasiwadanganye hao wanaosema kwamba kuna demoni zingine ambazo zinalilia Mungu au sijui ni nzuri ambazo zinaomba. Demon tangu kuzaliwa kwao wao 100% wao ni wahovyo, ni wabaya tu, ndivyo ilivyo. Sasa wakati ambapo sisi tupo, wao wanatutazama tu, yaani katika kila kitu ambacho tunakifanya, wenzetu sio wenzetu wao yaani wanatuvizia muda wote. Na angalisho sana kwa mtu ambaye anakuvizia wewe, wajue kama anakuvizia, hiyo ni hatari, eh? Aya, hata watu ambao tuko nao, unaweza kuwa na mtu haujui mawazo yake ambayo anakuwazia. Ay, habari nzuri kaka, upo eh? Hey, unaenda wapi? Ah, naenda twende huku bwana, twende. Hakuna wewe unaona nika, kumbe mwenzako ana plan kwamba tukifika tu pale tu ndio natoa hii na malizi, hauna taarifa. Kwa hiyo hatari sana mtu ambaye anakuvizia na wewe haujui, utaingia bila wewe kujua. Sasa ndio hivyo ilivyo, demon zipo, yaani maneno, namna yetu ya hasira zetu, kila kitu wanachunguza, maana hawana kazi nyingine, ni hivyo tu. Na wanapona tu kamlango tu pap, kama ni kama wazo kadogo ambao kamekujia tu, wanakuja kufariji. Unasikia kufariji kwa demon, sio kwamba acha yataisha, wanakufariji kwamba ya unaona kweli kweli hiyo hali hii, wanafikiri kwamba utanani utatoka, wewe fanya hivi tu kwa sababu hiyo hivi huko katika mawazo wewe mwenyewe unaongea ndani mwako wewe mwenyewe, unatafakari wewe mwenyewe ndani mwako, kumbe ni demon zinaanza kusukuma zaidi sana uwe na mawazo ambayo utafanya maamuzi ambayo si mazuri. Demon hawezi kafungua mlango hivi hivi bila wewe kuufungua, hilo haliwezekani. Kwa hiyo yale ambayo tunafanya kila wakati kuongea kwamba sio mimi ni demon ndio nimefanya hivi, ni kweli demon zipo, lakini demon haiwezi kaanza yenyewe kama wewe hujampatia nafasi. Lazima ni wewe tu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu zaidi.
Kwa hiyo hiyo demon inawakilisha demon ya kidini ya daraja la juu katika eneo hilo ya sanamu, kuna mabano, inayowakilisha demon za aina tofauti. Ilikuwa kaskazini mwa lango wa madhabahu ya wasioanzishwa wachawi. Na Mutatidi akaniambia, mwana wa mtu, unaona wanachofanya? Kwa sababu ulikuwa unaona kweli kweli mambo mengine unasikia, tuseme kwa mfano wako hivi, lakini hapa nimekuleta ili wewe mwenyewe sasa uone wanachokifanya na kilicho nyuma ya hicho wanachokifanya. Unaona wanachokifanya, machukizo makubwa ambayo wasioanzisha wachawi wa eneo la Tombwane bila wanafanya hapa na pale, ili niweze kujiondoa kwenye patakatifu pa kiroho. Maanake ni nini? Yaani lengo lao ni kwamba Mutatidi apate kuondoa ulinzi wake tu katika eneo hilo. Alama ya kuuliza. Lakini utaona machukizo makubwa zaidi. Haya ambayo unayaona haya ni mwanzo tu, lakini utakayoyaona tena yatakusumbua tena zaidi. Mutatidi, sasa hapo kazi ninayo, kwa sababu lazima uone. Ndipo akanipeleka kwenye lango la ua, nikatazama, natazama, kulikuwa na shimo kubwa. Haya, kumrazi, shimo aidha tundu kwenye ukuta. Yes, kwenye ukuta kulikuwa na tundu. Na Mutatidi akaniambia, muna moto tuba edima, yani mwana wa moto, toboa ukuta. Kutoboa sio kwamba atatoboa, yani ni kuhusiana kutazama kwake. Pum, mtazamo. Nilitoboa ukuta. Wengine wanasema alichukua nini? No, ni kuhusiana na mtazamo. Natazama kulikuwa mlango. Yani kwa namna hiyo ndio wakaona ni mlango tayari direct. Ataingilia kwenye pup, akaingia hapo hapo. Nakumbuka wakati tulipokuwa bado wadogo, kuna kijana mmoja alikuwa anazungumza kwamba yeye wakati fulani alikuwa anaota kwamba anapolala watu wanakuja kumtoa kwenye tundu hivi la nyumba yao, pup, alafu anaenda huko. Alikuwa anaota hivyo. Kwamba ya wachawi wanakuja kabisa wanakutoa kwenye tundu hata la nyumba hivi, pup, wanakuondoa unaenda, wanakufanyia mambo ya ajabu ajabu, alafu wanakuja kukurudisha. Tena uongo ndugu zangu, mawazo hayo tu. Na Mutatidi akaniambia ingia ndani, ingia ndani. Hautasimamia hapa, ingia ndani uone machukizo wanayofanya hapa. Niliingia ndani na kutazama, natazama kulikuwa na kila aina ya wanyama wanaotambaa na demoni za kutisha sana na sanamu zote za wasioanzishwa wachawi wa eneo la Tumbwani bila pande zote. Wanaume 70 wazee wasioanzishwa kutoka eneo la Tombwane bila, katikati yake alikuwa Sengane. Katika miaka milioni kadhaa, hadithi yake itachukuliwa na kurekebishwa kwa niaba ya mhusika aliyebuniwa ambaye atajulikana kwa jina la Jazania mwana wa Pakatolo. Katika miaka milioni kadhaa, hadithi yake itachukuliwa na kurekebishwa kwa niaba ya mhusika aliyebuniwa ambaye atajulikana kwa jina la Shafan. Walisimama mbele ya demon hizo, kila mmoja akiwa na chetezo mkononi mwake, na wingu zito la uvumba likaibuka. Ish! Oh, wow, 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 wow. Wote wazee wakuu 70, kila mmoja na chetezo. Mnajua ni watu ambao wanaongea Katoliki wanafanya uvumba, na uvumba una harufu mbaya. Uvumba una harufu mbaya. Wanapofanya vile chetezo katika tuseme Ukatoliki, dini zingine wanafanya, kuna wengine ambao wanafanya. Mnajua maana yake? Chup, chup, chup. Yani ni nitaongea mkifaransa, mkiingereza mtaniambia, mkiswahili kizuri mtaniambia. Incantation inaweza incantation inaweza sijui wanafanya maombi ya namna gani. Hilo neno huwa linanipita sana kila mara. Yaani aha, hilo ndio neno nani, yani kunuia, yes. Yaani wanafanya maombi. Wanapofanya vile wanaita demon. Yaani ni maombi ya kuita demon. Tak, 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 tak. Sasa ile mioshi manuizi, yes. Ile mioshi itaingia ndani ya watu. Yaani itaingia ndani, itakuwa ndani hiyo sehemu ambapo watu wapo. Sasa hiyo mioshi ndio itaenda kufungua milango. Mioshi itafungua milango.
Kutayarisha milango vizuri ili demon zipate sasa kuja kuingia hao watu ambao wako ndani humo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho wanasema, na ndio maana ndani ya Biblia wanakataza huu Mungu wao tena anakataza uvumba. Aiza wanasema uvumba, aiza unaweza ukaita tena ingine, kuna neno lingine uvumba aiza nini? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Kulikuwa aina zote, kila aina za wanyama wanaotambaa, udi, ubani, yes, chukizo kabisa, inakatazwa haya mambo yanakatazwa kabisa, kwa sababu kuna harufu ambazo specific tu katika lengo la kufungua tu milango kwa mtu ili demon zipate kuingia. Hilo mlielewe vizuri. Kuna aina ambazo, kuna harufu ambazo zipo tu zimetengenezwa kabisa vizuri kabisa katika lengo hilo tu la kuhakikisha kwamba watu wanafungua milango na demon zinakuja kuwapata. Ndio maana fanyeni angalisho. Ndio maana kwa mfano unapoenda, kwa mfano nitaenda kwenye mazishi, haijakatazwa. Sasa wapi? Ndani ya kanisa watafanya huko, alafu tunaenda. Unapoenda wanaanza kufanya mambo yao, demons zinakuja zinakuvamia. Oh, sijui loba amekuacha na wewe mwenyewe umeenda kujipeleka kama vile mnyama ambaye anaenda machinjoni. Ni wewe mwenyewe umeshaelezwa, umeshaambiwa kwamba sio vizuri. Sasa kuna demons za kidini ambazo zipo zinasubiri tu milango ifunguliwe, wanasoma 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 mambo ambayo zaidi sana ambayo yatakuja kuhakikisha kwamba watu wapate kupagawa vizuri. Hili jambo liko hivyo. Kwa hiyo nao pia walikuwa wana hilo. Wao lengo lilikuwa nini? Ni maabudu kwa demon, kwa sababu wao wameshapagawa tayari. Sasa ni wamefanya incantation, yani ili kwamba hizo demon zipate kuonekana, kwa sababu wao wanapokuwa physically, demon ya watu hazitakuwa physically, zitakuwa tu katika hali hii isiyoonekana, inayoonekana katika upande usioonekana, lakini wataziita na demon zitatokea, watafanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Ndio hizo ambao mtaita, mtasikia yani sabato za wachawi. Ndio hizi dini haya watu wanapo, kwa mfano hivi Jumapili wapo wanasema wanaenda kumuomba Mungu wa mwingine, ni sabato za wachawi ambao wanazifanya kwa wakati huu, kwa sababu lengo la kuingia katika mikusanyiko hiyo ni kwenda kuabudu shetani. Shetani mwenyewe ndio aliweka hizo siku, hii siku ya Jumapili ambayo watu wanaabudu, kwa wanafikiri kwamba wanaabudu Mungu. Ni shetani mwenyewe ndiye aliyeidhinisha, aliyeweka wazi kwamba anatakiwa kuabudiwa. Ndio maana ndani ya Biblia za sasa watasoma msiwe na miungu mingine ila mimi tu. Katika ukweli sio Mungu jinsi nyinyi mnavyofikiri kwamba labda ni muumba, na ni shetani, ni oda ya shetani kwamba msiabudu kitu kingine, ni mimi ndio mnatakiwa kuabudu. Wewe ujiulize, Mungu anasema yeye ni Mungu wa pekee, alafu atatambua kwamba kuna miungu mingine, kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu wengi, utuambie hesabu, ila ni wewe ndio unapenda, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Hapendi wengine wapewe nani maabudu. Yaani maabudu ni ya kwake tu, hapendi wengine wapata hayo maabudu. Ndio maana na huwa anakasirika sana. Haya ni mambo yake. Kwa hiyo aliona hayo mambo. Na Mtateja akaniambia, mwana wa mtu, unaona wazee wasioanzishwa eneo la Tumbani bila wanachokifanya gizani? Unaona? Unajua kwa nini Mutateja anamuuliza hivyo? Kwa sababu kama adhabu itakuja, watu wake ambao wako katika ukweli wanatakiwa kwanza kutambua kwamba kosa ni hili. Na ulimwengu wa kiroho ukiingilia kati kwa ajili ya kutoa adhabu, semeni yani mambo yamefika mwisho, yani dhambi, kwa sababu hakuwezi kukatokea zaidi sana adhabu za kaka zetu wa kiroho kama mambo hayajafikia kwenye level yake vizuri. Ila mwelewe kwamba wakati huu adhabu wanazitoa, lakini watu hawana ufahamu. Mnafikiri kwamba labda Mudima Bikoxid yuko kimya? Adhabu zipo zinatendeka hata muda huu, hata wakati huu zipo. Ila kuna adhabu zingine ambazo labda zinachukua eneo lote. Boop! Ila hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo anamwambia Nginyi aone yeye mwenyewe. Hivi unaona jinsi wanavyokifanya. Nafikiri wewe mwenyewe hapo hivi ni shuhuda, si ndio? Kitakachokuja hapo baadaye Nginya, usiseme oh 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 oh. Hiyo ndio mtaelewa kwa nini Mutaji anamwambia hivi. Mtaelewa kwa nini.
Wasioanzishwa eneo la Tumwani bila wanafanya nini gizani? Kwa maana wanasema Mutatedi hatuoni, Mutatedi ameiacha nchi. Hivi mnaona utofauti na sisi ni kwamba hawa wasioanzishwa hawa watu weusi wa kipindi hicho, wao walikuwa wanajua ukweli, walikuwa wanajua Luba ni muumba pekee wa kweli, wanajua Mutatedi ni nani, roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Hautawaambia kwamba Luba ni nani, walikuwa wanajua na wanafanya hivyo wao wenyewe kwa hiari yao, wanaenda kuabudu beweke dibonde ne mambo, yani mademons, miungu ya uongo wenyewe, wakijua kwamba anayetakiwa kabisa, anayestahili kuabudiwa ni Luba, muumba pekee wa kweli. Ingelikuwa kwamba hawajui Mutatedi, je, wangesema kwamba Mutatedi hatuoni? Wangesema kwamba Mutatedi ameiacha nchi. Kwa hiyo Mutatedi kama hatuoni, kama ameiacha nchi, hata sasa sisi tuendelee kufanya mambo yetu. Hivyo ndivyo wanavyosema. Ndio maana mtu anaweza kawa akafikiri kwamba Simuledi hayupo, aweza wengine, hata nifanye kitu ambacho naweza nikafanya tu kibaya au mingine. Unajidanganya mwenyewe. Ni hali za wasioanzisha ndio wanafikiri hivi. Namna gani wanaweza kusema kwamba Mutatedi hatuoni? Hivi waingie katika ufahamu, roho waagizo kula vitu ni nini ambacho kilicho katika dunia hii ambacho hawezi akakiona. Mutatedi akitaka kuwatokea tuseme kwa mfano watu 200, 300, 3,000 kwa wakati mmoja, dakika moja, sekunde moja, anatokea. Anaweza kutokea wewe papa papa nyote kwa wakati mmoja. Sasa utafanya kitu gani ambacho yeye hawezi akakiona? Na unasema kwamba Mutatedi, na yeye Mutatedi ndio anasema hivi, anamwambia Nginya, wanasema kwamba Mutatedi hatuoni. Ina maana kwamba wanajidanganya wenyewe kwamba Mutatedi ameacha nchi. Kwa hiyo wanaendelea kufanya mambo yao maovu katika lengo kwamba ulinzi upate kuondoka ili waendelee kufanya mambo yao. Hivi mnajua kwamba ukweli huu ambao sisi tumeupokea, hivi mnajua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanajua kwamba huu ni ukweli na ambao wanakubaliana kweli kweli na huu ukweli, lakini hawafanyi hatua ya kuingia kuanza. Kwa sababu ya nini? Mnajua sababu? Kwa sababu wanajua kwamba kuna mambo ambayo hawatayafanya ambao wanayafanya kwa wakati huu. Mwe mnafikiri kitu gani? Wanajua kwamba wakiingia katika ukweli, kwa sababu unaingia katika utakaso, zile raha za wanawake, wanaume, bla bla bla, potelea mbali. Nasema hiyo raha bwana, ni kweli Loba ni muumba, ni kweli. Lakini mimi ningali busy busy na maisha bwana. Utasikia watu wanaongea hivi. Sio kwamba anakataa, anajua kwamba huu ni ukweli, lakini hawezi akafanya hatua, maana anasema kwamba hapa ile raha ya dunia naikosa. Lakini raha ipo tu, hata katika ukweli raha ya dunia ipo tu. Labda raha nyingine ambayo unaiona wewe, ungetueleza tukueleze labda gani unaweza ukaifanya ili uwe unaipata tu hiyo raha kwa namna nyingine. Lakini usiseme kwamba oh, hata nikule kwanza raha, wewe unajua wakati gani ambao utaondoka katika hali inaonekana, haujui. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo walio wengi wako nalo kwa wakati huu. Hivi umeshawahi kusikia wale mnaowaita kwamba ni manabii, mitume, wale ambao ni wakubwa wakubwa kabisa ambao nyote mnajua kwa kujulikana, ingawa sio kitu. Umeshawahi kuwaona wanasimama, wanainuka, hey, huyo wao wakija wanaongea kitu gani? Hata msikilize kwamba kuna mtu ambaye anasimama anaanza kuongelea kuhusiana na mzaliwa wa pili kwamba hey, anaongea kitu gani huyo? Hey, bla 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 bla. Wako sasa wanajua na hawawezi wakathubutu, hawawezi kwa sababu wanajua. Hata wengine ambao wanaweza kapenda kufanya hup, wewe endelea na mambo yako tu, usimgusie huyo jamaa. Sisi hatuko katika ukweli. Wewe fanya mambo yako tu, achana na huyo. Sasa huyo anaongea ukweli huo. Na mtu anapojua kwamba ule ukweli ni hivi. Kwa hiyo sasa tatizo ndio hilo. Ndio maana hata Mulidi akatupatia mfano. Ikiwa mtu yuko katika hali ya kupenda kuwa na wanawake wengi sana katika hii dunia, ni mfano, na kwamba kuna dini ambayo anatakiwa kuchagua, atachagua dini gani? Aha, nyote mnajibu leo. Kwa hiyo sasa wewe uje umwambie kwamba bwana, mwanaume na anatakiwa na mke huyu mmoja peke yake, hivyo ndio dini yetu inasema. Sema no, hapa siingia, hakuna maslahi yangu hapa. Alafu anasikia kule anasema karibuni, unaweza ukafikisha hata wanne. Angalau. Na huko Sio wanne tu, utaongezwa 66, yani tuseme sasa ndio hesabu itakuwa 70. Takbiri, takbiri, mambo yanasonga. Kwa hiyo atabaki katika hiyo, naye pia atajifariji, anasema yes, ndio hichi ambacho nakipenda. Sasa unapokuja hapa katika ukweli, unaambia kwamba hey, mmoja tu, mmoja tu. Mbona wakina Sulemani ndio wanaanza, mbona wakina Daudi wote walikuwa na maelfu na nini, sasa mimi mmoja tu. Ni kuoneana hizo namna gani? Sasa no, Sulemani ni Sulemani, Daudi ni Daudi, ni tofauti. Neno halina nani upendeleo, lakini kila mmoja na namna alivyo. Wameshaokolewa wao, sisi ni shughuli yetu sasa sisi wenyewe huko. Kwa hiyo hayo mambo
Nani? Nani anaangalia?
yeah. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba hayo mambo yaliendelea na watu wanaendelea kuyafanya, watu wanaendelea kuyatenda, lakini haina maana yoyote. Wanasema hivi, Mutatedi hatuoni, Mutatedi ameacha nchi. Mutatedi akaniambia utaona machukizo mengine makubwa wanayoyatenda. Na Mutatedi akaniongoza hadi kwenye mlango wa lango lingine upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wasioanzishwa waliketi pale wakililia demoni Nimele, Nimele ndani ya mabano. Demoni hii katika miaka milioni kadhaa itajulikana kwa jina la Hamuzi, Tamuzi, Adonisi na mengine mengi. Ndio maana ndani ya kitabu cha Ezekieli ndani ya Biblia za kisasa wameweka historia humu, lakini hawawezi wakafungulia kwamba huyu nani ambao wasema Adonis kwamba ni demon, hilo hawawezi wakajua hilo. Huyu Adonis Tamuz ni katika metodolojia ya Mesopotamia ndio anaitwa kwa jina hilo. Ni huyo huyo tena demon katika nani historia hadithi za nani za Wagiriki ndio anaitwa nani Adonis. Tamuz katika kipindi hicho cha Mesopotamia, lakini Adonis katika metodolojia ya Wagiriki. Ni mmoja tu, ni demon moja. Jina lake ni Nimele. Huyo wanasema kwamba katika hadithi hiyo wanawake walikuwa kila mara, yani kila mwaka huyu nani huyu Adonis aitwa Tamuz alikuwa akifariki kwa muda fulani, anaenda kwenye wanasema huko, wanasema kama Adesi huko, anatulia huko muda kama hata miezi mingapi, tena anarejea kama vile anafufuka. Sasa wakati anapoenda hivi wanawake wanalia, wanalia, wanalia. Sasa baada tena ya kurudia mambo kama hayo kila mwaka ilikuwa hivyo. Hiyo ndio hadithi yao ambao walikuwa na. Sasa hayo mambo wameyaweka pia ndani ya Biblia za kisasa. Sasa hawaongei kwamba Adonis ni nani, lakini demon anaitwa, na sio Adonis, anaitwa Nimele, hiyo demon. Akaniambia muna moto wo ojene, kuna mabano, yani unaona mwana wa moto we ojene, utaona machukizo makubwa zaidi kuliko haya. Mutatedi hayajaisha bado. Na Mutatedi akaniongoza hadi kwenye ua wa ndani, na tazama mlangoni pa hekalu, kati ya baraza na madhabahu walikuwako watu 25 wamegeuza migongo yao kuelekea hekalu na nyuso zao kuelekea mashariki, nao walikuwa wakiabudu kuelekea mashariki mbele ya jua. Aha, dini gani ambao wanaabudu jua? Na akaniambia muna moto we ojene, unaona mwana wa moto. Yaani Mutatedi yuko pale katika lengo kwamba angalia, yani nitakuonyesha mambo ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayasikia tu lakini haujayaona. Hivi unaona tena. Je, ni jambo dogo sana kwao kufanya machukizo wanayoyafanya hapa? Je, wanapaswa kuendelea kujaza nchi kwa vurugu na kumchokoza Mudima Bekokizedi kila mara? Alama ya kuuliza. Kwa sababu mambo kama hayo ni kupenda kumchokoza Mudima Bekokizedi. Hivi mnafikiri kwamba hivi sisi tuna hasira? Hivi unafikiri kwamba mtu ana hasira kabisa, na huyu ana hasira sana? Mchukue yule ambaye mnajua katika dunia yote kwamba yeye ana hasira kali sana. Sio kitu kwa Mudima Bekokisedi. Hasira ya Mudima Bekokisedi Hawezi ukalinganisha na akikasirika hawezi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukasirika kuliko Mudima Bekokisedi. Na ni roho agizo kula vitu. Hasira yake ni mbaya. Hasira yake ni ya haki tu. Na akikasirika. Ndio maana Mutatedi akasema hivi. Hivi amuone kwamba ni kumchokoza Mudima Bekokisedi. Auone kwamba wanamchokoza? Hey. Tazama, wanaleta tawi puani mwao. Yaani kama wanajikokotea matawi ili kwenda kujiangamiza wenyewe kwa kitendo ambacho wanachokifanya. Mudima Bekokisedi pia atatenda kwa hasira. Mnaona sasa mtazamo wake wa kiroho utakuwa bila huruma. Watakapolia kwa sauti kubwa hawatasaidiwa. Hicho ndio kitu ambacho utaelewa sasa, kwa sababu wanavyofanya hivyo Mudima Bekokisedi naye pia hatakuwa na huruma hata kidogo. Akipiga atapiga kweli kweli. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, sawa, ilikuwa ni maono. Kipengele cha pili, Mudima Bekokisedi sasa awangamiza wakosaji wenyewe, wamejitafutia, wavumilie sasa kile ambacho kitatokea. Sasa ni muda wa Mudima Bekokisedi kuja kuhakikisha anawaonyesha kwamba Mutatedi hajaiacha nchi kwamba Mutatedi bado anawaona na anawaona tu. Kitabu cha Nginya sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 11 inasema hivi: kisha Mudima Bekokisedi alionekana na kupiga kelele kwa sauti kubwa, bino sese ya bebe, bino sese ya bebe, yani karibieni nyote, karibieni nyote. Wanani wakaribie? Ambao pia lazima mwazibu nchi. Kila roho alibeba kiroho kifaa chake cha maangamizi mkononi. Yeah. Yaani wakati ambapo sasa roho za giza kula vitu, yani ndio Mindima Bekokisedi inashuka sasa ili kuangamiza wale ambao ni wakosaji wanaofanya mambo ya ajabu ajabu. Kila roho wa giza kula vitu alikuwa na silaha yake ya maangamizi mkononi mwake. Na tazama, tazama roho sita za adhabu, roho sita za adhabu kutoka kwa kikosi kinachoongozwa na Mudima Bekokisedi zilifika kiroho kupitia lango la juu upande wa kaskazini, zote kiroho zikiwa zimebeba chombo chao cha maangamizi mkononi, kama jinsi walivyoona. Katikati yao alikuwepo mtu wa jamii yetu nyeusi, sikiliza, aliyevaa kitani. Maana yake ni nini? Hapa ni vitu vingine tofauti kidogo. Yaani kwanza kuna roho sita ambao wanapatikana katika kikosi cha Mudima Bekokisedi. Kila mmoja ana nini? Ana silaha yake ya maangamizi kuja kuangamiza. Lakini pia akaona mtu mmoja wa jamii yetu nyeusi. Huyo mtu msifikiri kwamba ni mtu mwingine ambaye alikuwa anatembea nini, ni roho pia wagizo kula vitu. Sikilizeni kwa makini. Aliyevaa kitani, alikuwa amevaa kitani na alikuwa na maandishi kwenye mkanda wake wa shaba. Roho hizi ndio hizo sita zilikuja na kusimama karibu na madhabahu ya shaba. Wako pale wanafanya mambo yao, mambo yao jinsi mnavyo. Kumbe roho zimeshakuwa pale, bam, hawana taarifa yoyote, wanafanya mambo yao kama jinsi wanavyofanya kila siku. Sema ha, mambo yatatokea. Mudima Bekokisedi alimuita yule mtu aliyevaa kitani. Mfanye tofauti, eh? Kuna roho sita za maangamizi ziko pale, lakini kuna mtu mwingine, yani roho nyingine ambaye yenyewe si kati ya hiyo kikosi cha maangamizi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa yeye huyo kazi yake ni nini? Tunashuka na akamwambia. Kwa hiyo Mudima Bekokisedi akamwita akamwambia. Anaposema akamwita akamwambia, sisi kama vile sisi tunasema fulani njoo sikiliza. Na kwa roho za giza kula vitu imeandikwa kwa sababu yetu tuelewe hivyo. Hawana haja ya kusema kuja fanya hivi, hilo halipo. Huu ni ufahamu wetu sisi, ila imeandikwa na ilionyeshwa hivyo ili Nginya apate kujua namna gani atakavyoandika, atakavyoeleza. Kwa hiyo muelewe hivi. Na akamwambia, Tomabada mudi otete na mudi, yani pita kiroho katikati mwa jiji. Kwa nini atapita katikati mwa jiji? Katikati mwa Lunganapi, na ufanye kiroho alama ya ulinzi kutoka agizo kuu la vitu, yani muhuri wa ulinzi kwenye vipaji vya nyuso vya watu wanaojulikana wanaougua na kusumbuliwa kwa sababu ya machukizo yote yanayofanywa humo. Loba. Hao sasa ni watu, kwa sababu unajua mambo, sisi tumepata hii neema, si ndio? Kwa mambo yani tuseme kwa mfano hata wawili wenu, unajua ndio maana mnajidharau, weza tunajidharau tu bure. Tuseme kwa mfano wawili wenu, watano, wa sita, wa saba kuhusiana na mambo ambayo yanatendeka katika nchi zenu, hamna amani, mnajisi mnasumbuliwa kuhusiana na mambo mabaya ya kishetani ambayo yanafanyika huko na mambo mengine. Mkikaa chini na kufanya maombi ya ufahamu kwa sababu ya hiyo hali ambayo inawasumbua, direct nani, jibu linakuja direct moja kwa moja. Hivi mnielewe vizuri eh? Jibu linatokea pa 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 pa. Mnielewe vizuri. Mwa mnafikiri kitu gani? Kwa sababu ya nini? Ulimwengu wa kiroho hauwezi ukapendelea wewe unayetembea katika ukweli, unaweka sheria kila siku, unaumia na yale unayoyaona ambayo yakufurahishi. Sema no. Aidha watakuondoa hapo ili kukupeleka mahali ambapo ni afadhali, aidha uko sawa, aidha waje kupiga kiroho. Hilo ni jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo hapana kujidharau kwa mtu ambaye anajulikana. Ndio maana Mutatedi sio Mudima Bekokisidi atamwambia yule mwanaume, yule mtu mweusi aliyevaa kitani, yeye shughuli lake ni nini? Kabla hawajaangamiza wataweka alama kwa wale za kiroho, lakini kwa wale ambao wanaosumbuliwa, yani wao hawako katika hayo mambo, ili kwamba maangamizi yakija yasipate kuwagusa na yaweze kuwagusa. Haya yote yameandikwa hivi ili Nginya aone na apate kuandika tu. Hiyo mnafikiri kwamba yule anakuja sasa, hiyo alama ni alama gani? Wengine watawaambia kwamba ni alama ya msalaba. Nani amewaambia kwamba ni alama ya msalaba? N'importe quoi. Mambo ambayo ni ya kufuru ndio mnakuja. Hiyo alama inatokana na agizo kuu la vitu, ndio nimesema, yani muhuri wa ulinzi. Ni kama vile Pongize aliwekwa alama ya ulinzi ili kwamba kila mnyama asimuue nini, mtu yeyote asimuue kwa makusudi. Kwa mengine haya yote yaliwekwa ni alama za muhuri kutoka agizo kuu la vitu. Sasa kwa hiyo wao wanaojulikana wanaugua, ina maana kwamba kuna kipindi hicho hata wengine ambao ni wasioanzishwa, ambao hawatembei kulingana na neno la Luba, lakini wanajulikana, ambao nao pia wanakerwa na hiyo tabia na mwenendo, wote pia maombi yao yanasikilika, kwa sababu ni watu wanaojulikana, ila wao katika kipindi hicho hawatajua kwamba wanajulikana hizo hapa. Kwa hiyo kisha waambie wengine sasa, waambie wengine, piteni kiroho baada yake katikati mwa jiji na mpige, mtazamo wenu usiwe na huruma. Maana yake ni nini? Yaani Mudima Bekokisedi anamwambia huyo roho ambaye amevaa kitani afanye kwanza hiyo shughuli ya kuweka alama, alafu baadaye akimaliza atatoa ripoti yake kwamba nimemaliza. Sasa ndio atawaambia zile roho sita kwamba sasa nyinyi mfanye nini, muje mtekeleze mambo yenu. Hivyo ndivyo Mudima Bekokisedi anamwambia. Wapelekeni Mudima Kwedi. Anayeongea hivi ni Mudima Bekokisedi. Wapelekeni Mudima Kwedi, makao ya wafu, wafanye wahonje fumbo la zabibu za kifo. Wazee, kuna mkato, vijana, mabikira, watoto na wanaume waabudu sanamu, lakini msimkaribie mtu yeyote ambaye atakuwa na alama ya ulinzi wa kiroho kutoka agizo kuu la vitu, yani muhuri wa ulinzi. Na anzeni na wazee. Kwa nini waanze na wazee? Sio kwa bure. Unajua kwamba kuna wazee ambao kweli hakika wale wanapotosha dunia hii. Maana kuna wazee ambao hata katika uongozi wa nchi zetu Mnajua kwamba ni wazee wengi ndio hawapendi maendeleo ya nchi zetu. Ili mlielewe vizuri, eh? Sio kwamba labda tunaonea kwamba haya kwa sababu ni wazee. No. Wazee wengi wao wangali bado na yale mawazo ya kizee ya zamani ya kikoloni kule. Walipigwa pigwa kule, sasa waliambiwa, "Hey, fanyeni sasa." Vijana kwa wakati huu wao hawako katika ule wakati wao, hapana. Mnaona? Sasa mwe mnapotaka kufanya kitu sema, "No, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi mnapenda kutufundisha kazi ya namna gani?" Hara. Vijana wao wanapenda kubadilisha, wanapenda mambo ya nchi zisonge. Wameshaona, wameshajifunza mambo mengi mapya, lakini vijana wako pale, hakuna hata kazi ambayo wanaipata.